Yesu asifiwe. Ninakujia tena kwa mada inayosema ya kwamba kwa nini tunaabudu ama kwa nini tunafanya ibada. Tunafanya ibada ama tunaabudu, lakini nia, kusudi, lengo, dhamira ni kwamba tunaabudu ama kufanya ibada ili tuweze kurudi kwenye asili yetu, tuweze kurudi kama jinsi Mungu alivyotuumba, kwa sababu wanadamu tulipoteza asili yetu, wanadamu tulipoteza uhai wetu, wanadamu tulipoteza asili yetu, tulipoteza vitu tulivyokuwa mwanzoni. Lakini Mungu pamoja na hayo yote hakuona ya kwamba tukatie tamaa, aliona ni vyema pia atumie wokovu huu huu kufanya hivyo, ya kwamba kila mwanadamu atakayejiingiza humo na kufuata, basi huyo anaweza akamrejesha tena kwenye asili yake ya mwanzoni alivyokuwa. Kwa hiyo ndio maana tunafanya ibada. Lengo na kusudi la Yesu kuleta ibada ni kutaka turudi kwenye asili yetu, ni kutaka turudi kule tulikokuwa mwanzo, ni kutaka turudi kule mwanadamu alikokuwa mwanzoni. Ndio lengo la Yesu, na ndio maana katika maelezo mengi sana ameeleza, lakini mwanadamu huyu alipoteza asili yake. Mwanadamu huyu ni mtu ambaye alikuwa ugui, ni mtu ambaye alikuwa umwe, ni mtu ambaye alikuwa atendi dhambi, ni mtu ambaye alikuwa afanyi uovu aina yoyote ule, ni mtu ambaye, na ndio maana ukisoma katika Biblia inakwambia kwamba Adamu na Hawa wote walikuwa uchi, lakini wote hawakuonena haya, yani wote hakuna aliyemtamani mwenzie. Kwa hiyo kuanza kutamaniana kumekuja kutokea baada ya uovu, baada ya dhambi kufanyika, ndio mtu akaanza kumtamani mtu mwenzie, akaanza kumtamani jinsia ya kike. Nami nitakusomea katika kitabu cha Mwanzo mahali hapa sura ya 2 mstari wa 25. Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 25. Biblia inasema mahali hapa ya kwamba nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuoneana haya. Nao walikuwa wauchi, walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, lakini hakuna mtu aliyemtamani mwenzie. Kwa hiyo mwanadamu kuanza kutamani jinsia ya kike, kuanza kumtamani binti yule, kuanza kumtamani mwanamke yule, amekuja kufanya hayo baada ya uovu kutokea, baada ya kutenda dhambi. Lakini tukiishi ama tukitafuta ama tukifanya ibada, tukatafuta asili yetu ya kuwa mwanzo kwa kina nani, basi mwanamke aina yote yule anaweza akaishi kwa vyovyote vile, akaishi kwa vyovyote vile, usimtamani, akaishi kwa vyovyote vile, bado ufahamu wako usivukie, kwa sababu ya kwamba kusudi la Yesu la kumuumba mwanadamu hakumuumba akiwa na tamaa. Tamaa kuja kuipata baada ya uovu kufanyika, na ndio maana Adamu na Hawa walikuwa uchi wote wawili, lakini baada ya kutenda dhambi walijikuta wote wakiwa uchi. Anasema kwamba Mungu alikuja kumuuliza kwamba Adamu, kwa akasema kwamba nimejificha mahali huku. Kwa nini umejificha? Baada ya kufanya dhambi ndipo alianza kuona utupu wa mwanamke. Kwa hiyo mtu wa Mungu yeyote ambaye ikiwa utakuwa ukiishi duniani ama ukifanya ibada, lakini bado ukiishi maisha ya kutamani, maisha ya dhambi, maisha ya uovu aina yoyote ule, wao ujue tu ya kuwa moja, kwa sababu kusudi la Yesu kumwokoa mtu ama kusema kwamba mtu ameokoka, nia na kusudi la Yesu alitaka amlete kwenye sura, kwenye picha ambayo alikuwa nao mwanzoni. Alitaka amlete kwenye sura ya asili yake, asili ile ambayo alikuwa atendi dhambi, asili ile ambayo alikuwa atendi uovu, asili ile ambayo mwanadamu alikuwa wazi, hafikiri kuzini na mtu yule, hafikiri kufanya uovu na mtu yule. Kwa hiyo kuzini ama kutamani binti ama jinsia yote ya kike imekuja baada ya uovu, lakini kiuhalisia tukifanya ibada sawasawa, huyo mwanamke anaweza kupita mbele yako usimtamani. Huyo mwanamke unaweza kumwangalia usimtamani, unaweza kumwangalia usimtamani, kwa sababu nimekusomea hapa ya kwamba Adamu na Hawa wote walikuwa uchi, mke na mume, lakini hakuna mtu aliyemwonea haya, hakuna mtu aliyetamani mwenzie, hakuna mtu aliyetamani ya kwamba huyo ni kazi naye, hakuna mtu aliyetamani ya kwamba huyo ana umbile ile, ana umbile la namna hii, ana uke wa namna ile, ana uke wa namna hii, ya kwamba labda nizini naye mtu huyu, lakini amekuja kufanya hayo baada ya uovu kufanyika. Kwa hiyo mtu wa Mungu, niseme ya kwamba kusudi la Yesu la kuleta ibada ni kutaka turudi kwenye asili yetu ambayo tulikuwa tutamaniani katika uovu, tulikuwa tutamaniani katika kuzini, tulikuwa tutamaniani, lakini sisi tulikuwa na wazo moja tu ya kwamba jinsi gani tuweze kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu na kumfunua Mungu. Kwa hiyo niseme ya kwamba katika hayo ya kwamba nimekuja na ujumbe huu nikuletea kwamba tunaabudu kusudi na lengo Ni kutaka turudi kwenye asili yetu. Tunafanya ibada kusudi na lengo, tunataka turudi kwenye asili yetu. Tunafanya ibada kusudi na nia turudi kule tulikotoka mwanzoni, kule ambako mwanzoni tulikosea, kule ambako mwanzoni tulifanya uovu, kule ambako mwanzoni tulitenda dhambi, kule ambako mwanzoni tulikosea, ndiko tunaabudu ili tuweze kurudi kule, tuweze kurudi kwenye asili ya kuwaza vizuri, kunena vizuri, kuishi vizuri, kufikiri vizuri na kutenda sasa na Mungu alivyotaka. Mtu wa Mungu, niseme hilo ndio kusudi la ibada. Kusomeka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 7, Wakorintho wa pili mahali hapa sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wokovu ni kutolewa, wokovu ni kuvuliwa gamba la zamani, wokovu ni kuvuliwa gamba la utu wa kale unaoharibika, utu wa kuwaza vibaya, utu wa kutenda dhambi, utu wa kufikiri vibaya, utu wa kunena vibaya, utu wa kuwaza kuishi vibaya, kuishi kinyume, kuishi kwa njia ya kuumiza mwingine. Anasema kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Kusudi la Yesu la kumuua mwanadamu na kuleta wokovu, alitaka tutakapomwamini Yesu na kupokea wokovu, basi tuvuliwe lile gamba la kuwaza vibaya, kufikiri vibaya, kutenda vibaya, kutamani, alafu na kuanza kuishi mfumo mpya. Ule mfumo ukishaingia wa kutokuwaza vibaya, kutokutenda vibaya, ndipo huyo mwanadamu sasa hata ugonjwa unakuwa ni vigumu kuingia. Huyu mwanadamu ndipo anaanza kuwaza vizuri. Huyu mwanadamu ndipo hata kama akipita kwenye maeneo ambayo yanakuwa ni ya uovu, bado ufahamu wake unakuwa active kwa sababu amekuwa kiumbe kipya. Mtu wa Mungu, haya ndio maisha ya wokovu, haya ndio maisha ya wokovu. Wokovu ndio huo. Niseme ya kwamba inawezekana. Mimi nimefanya ibada kwa sehemu, nimeona usaidizi wa Mungu amesaidia. Mimi kijana mahali hapa, ni kijana mahali hapa, lakini sina binti wa kunituliza ufahamu wangu, sina binti wa kutuliza akili yangu. Naishi maisha ambayo hakuna mtu wa kunituliza stress, hasa jinsi ya kike. Naishi maisha ambayo ni maisha ya haki, lakini nia yangu na kusudi ni kwa nini maisha yamefanikiwa? Ni kwa sababu ya kuwa nimepokea wokovu ambao umenikunja na kuweza kunitoa kwenye sura hiyo. Nikutakie neema Yesu, na niseme ya kwamba ikiwa kwako inawezekana, hata pia kwako inawezekana. Mtu wa Mungu, kusudi la ibada ndio hilo. Ikiwa utaabudu ama utafanya ibada haijakuleta kwenye sura ile, wewe jua ya kwamba tu wokovu hujaushika, lakini wokovu ukiushika sawa sawa utakuleta kwenye sura na kurudisha kwenye asili yako. Mungu akubariki. Amen.